Mfahamu Maybin Kalengo, mashine mpya kabisa ya mabao katika klabu ya Yanga. Kipaji cha Kalengo kilivumbuliwa mwaka 2014 na Airtel Rising Stars, ambapo katika mashindano yaliyoandaliwa na Airtel aliibuka kuwa mfungaji bora na mchezaji bora. Akiwa katika kikosi cha Zesco, Kalengo amepata uzoefu wa mechi za kimataifa, kwani alishiriki mpaka mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Ni mshambuliaji mwenye malengo ya kufika mbali zaidi, na nafasi hii aliyoipata katika klabu ya Yanga tunaamini kabisa inaweza kumsaidia katika kufikia ndoto zake. Wapo wanajiuliza ni kwa nini Yanga imeamua kumsajili kinda huyo, huku akiwa hawaamini kama ataweza kumudu mikiki mikiki ya ligi ya Tanzania bara. Lakini wasichofahamu ni kuwa Kalengo alianza kucheza ligi kuu Zambia akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 17, can you imagine? Na katika kikosi cha Zesco ameaminiwa sana na Lwandamina ambaye amemtumia katika michezo mingi zaidi. Lakini pia ni utamaduni wa Yanga kusajili na kuwapa nafasi wachezaji chipukizi ili na wao waweze kupata nafasi ya kutimiza ndoto zao. Mfano mzuri ni Ramadhani Kabwili, Yohana Mkomola, Paul Godfrey maarufu kama Boxer, Mustafa Simon, Abdallah Shaibu na Faisal Salum maarufu kama Feitoto, ambaye msimu uliomalizika alikuwa tegemeo katika kikosi cha Yanga licha ya kuwa na umri mdogo wa miaka 20 tu. Wanachokifanya Yanga ni jambo zuri kwa sababu kwa njia hii inawezekana kuibua vipaji vipya kabisa vyenye viwango kuliko hata wa mastaa ambao tumewazoea. Unajua vipaji halisi viko mtaani bwana. Katika kusajili, Yanga wameamua tu kuchukua watu hao ambao ni underground katika mambo ya mipira, lakini wanafanya vizuri na hapo wanawapa chance ya kutimiza ndoto zao. Okay, si tusubiri tu kuona matunda ya Maybin Kalengo katika klabu ya Yanga, tuone ataisaidia vipi klabu hiyo katika kuchukua ubingwa wa TPL na michuano mingine. Nini maoni yako basi kuhusiana na jambo hili? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare na kulike. Mimi naitwa Nizia Morris, asante sana kwa time yako. Kama bado hujasubscribe channel hii ya Swahili Media, fanya kusubscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengine mengi mengi.